What's up, what's up, what's up, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel manze, na kama huja subscribe manze, subscribe. Na hapa ni pale tunasemaga chimbe chimbe tete. Sio leo nimehunguli nikahungulia na nikakuletea mjama mmoja, sauti yake imetrend, lakini watu wamjuagi. So nataka kwa hii interview yangu ya short and brief manze, ya wale watu wenye ni celebs na wajulikani, aanze tu na hiyo introduction yake ya vile anasema. Hebu tupe introduction bro.
Ukiwa unasikianga hivi huku kwa barabara kwenyu, unasikia dawa za minyoo na mweba kwa mtu mzima na mtoto mdogo. Ukiwa unakulanga chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa makwapa na huku nyuma, kuinama na inuka, unasikia kizunguzungu, kusikia tu vitu tunatambaa kwa mwili, constipation, kukaukiwa na choo, kwenda choo inakaa kama iko na makamasi, hizo shida zote. Na hakuna mtu ananga minyoo hadi Gathimiti ako na minyoo. Nasikia kiguruma tumbo by the way.
Hata uko na minyoo.
Umetumia dawa za minyoo wewe?
Hiyo voice over yako manze naisikia kila mahali. Na kuna hii voice over nyingine unapiga inaitwa ya simu.
Hiyo ukiwa unasikianga screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Hata simu yako ikianguka kutoka orofa ya 5 haiwezi pasuka kamwe, hata ikikanyangwa na gari haiwezi pasuka kamwe. Hii ni screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu. Hii ni kama bulletproof
Hey bro, manze, big up, big up, big up.
kabisa bana.
Unajua hii story hii sauti yako ni sauti inajulikana but watu hawajai jua the man behind this voice.
Mimi ndio nimefanya hizo sauti, hata hizi unasikianga hizi sauti zote unasikianga za M-Kopa kwa simu kwa hisani ya M-Kopa ni mimi nimepiga.
Ai, wewe umepiga mkopa? Hebu piga nisikie.
Ukiwa unasikianga hii ya M-Kopa kwa hisani ya kampuni ya Safaricom na M-Kopa tunakupatia simu kwa mkopo. Yaani simu tunakupatia kwa bei nafuu. Ukiwa uko na shilingi zako 3,500 unapata simu, hizo zingine unalipia polepole. Kwa kila siku unalipia kwa shilingi 70 tu peke yake. Karibia customer uweze kupata simu kwa hisani ya kampuni ya M-Kopa. Yeah. Ukiwa unasikianga hizo zote hata Airtel. Ukiwa unasikianga karibia karibia customer uweze kupata line ya Airtel 4G free of charge.
Hey.
Hizo zote ni mimi nachapanga.
Hebu piga ya Airtel.
Airtel ukiwa unasikianga karibia karibia customer uweze kupata line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Yeah.
Wa big up bro manze.
Kabisa bana.
Hey, welcome back to my channel manze. Welcome huku tunasema ni chimbe.
Chimbe tete.
Manze, na tunahunguli tunaleta wale watu wenye wametrend lakini wajoi kuja kuonekana kwa kamenje.
Kabisa.
Unaona? So bro, wewe umezaliwa wapi?
Mi nimezaliwa side za Murang'a, but mi kuishi kwangu naishi Githurai.
Aha. Githurai.
But watu wengi wanijui juu hizo ni voiceovers nafanyanga. Kuna voiceovers zingi nimefanya voiceover za Real Fresh, Maji ni Uhai. Hizo zote ni mimi nimefanya. Yaani nimefanya hadi za kuuza manguo, nguo tunakuuzia ya nguo ukiwa unasikianga nguo tunakuuzia kwa bei nafuu, tunakuuzia kwa shilingi 200 tu peke yake.
Hebu tupige ya nguo.
Haina haja my sister my brother, tunatembea na nguo ambazo zimeraruka na sisi wenyewe tuko mahali hapa. Pata nguo kwa bei nafuu kwa shilingi 200 tu peke yake. Ukiwa na shilingi zako 200 unapata nguo. Yaani tuko na bubu tops, tuko na blazers.
Unajua hizi nilinunua hapa kwa 200, kumbe hiyo voice over ilikuwa yako.
Hizo voiceovers ni zangu.
So bro, wanakujua kama nani kwa majina yako?
Kwa majina mi najulikana kama Kelvin Kamau Njage, lakini kwa YouTube hata mi niko na YouTube channel. Ukiwa kwa YouTube yangu channel mi najiita Kelvin Njage.
Kevin Njage.
Kelvin Njage.
So Kevin Njage, ulikama up aje na hii idea ya ma voice overs?
Imagine Mungu tu alikuja. Imagine na shida wajua zinafinyanga mtu.
Aha.
Mi shida zimenifinya kwa huu mtaa. Hadi mimi Mungu akanipatia hii kitu ya kutangaza hizi sauti.
Ni nini ilituma kwanza ukuje na hii idea ya dawa za minyoo? Ni nini hiyo ilikuja? Kwani kwenye kulikuwa na minyoo ama ni wewe ulikuwa na minyoo?
Nilikuwa nauzanga dawa za minyoo, dawa za minyoo nauzanga kwa shilingi 20 tu peke yake. So hiyo kitu ikanikujia, nikaenda kwa studio, nikatangaza dawa za minyoo. So kutangaza dawa za minyoo, kuna vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wanauliwa huku juu ya kuiba vitu za wenyewe. So mimi nikaona naweza create kitu kama hii, kazi yenye nafanyanga iweze kusaidia watu wengi, watu wengine. Nikachukua speaker, nikaenda Rudhuri nikanunua speaker, ka speaker kangu na nikanunua dawa za minyoo. So kwa zile dawa za minyoo nikaona napata kwa ka packet kamoja hapo kambao, nikaona napata shilingi 250. Hiyo mbao unapatanga faida yake inakuanga ni 2 nini 250.
Yeah.
Nikaona napata 250.
Mhm.
Nikaamua vijana wengine wanaweza jisaidia.
Mm.
Na ndio maana unaenda Kenya mzima, vijana wenye wanakula juu ya sauti yangu ni vijana zaidi ya 200,000.
Mhm. Mhm. Okay.
200,000.
Vile ulitoaga hii voice over ya dawa ya minyoo constipation, kukaa ukiwa na choo kwenda choo iko. Unasikia mpaka nimeicram constipation, kukaa ukiwa na choo kwenda choo iko na makamasi. Wokeroro hapana. Sasa vile ulitoaga ile voice over, ni nini ilikame up in your mind ukaamua kushare ile idea, hiyo voice over yako uka share kwa mtu mwingine ukaanza kuisikia kwa radio tofauti?
Nilikuwa nimepatia vijana kazi.
Mtu wa kwanza kuforward hiyo kitu ilikuwa nani?
Nilikuwa nimefanya ilikuwa imefanya hivi, nilikuwa nimepatia vijana 18 kazi ya kuuza hizo dawa, tulikuwa tunauza pamoja.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
So wale vijana wakaniambia, si tungeweza penda hata sisi tujisaidie na hii sauti yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikawapa, mmoja ndiye aliiba hiyo sauti. So wenye walitrend na hiyo sauti wakaanza kupeana, na mimi nikawaachilia wengine, nikawaambia Mungu awapatie kibali katika zile kazi ambazo mnaenda.
Mhm. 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 Eh.
Nikawaachilia na roho safi.
Mhm.
Wakaenda na hiyo sauti. Hiyo sauti ikaenda Kenya mzima.
Mhm.
Hadi hata mimi napitanga mahali mtu anijui, nasikia ikitangaza screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu kwa shilingi 100.
Mhm. Mhm.
Najua hiyo ni sauti yangu. Naambia sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Na sasa kuna benefit yoyote umepata through hii voice over yako?
Hakuna, mi hakuna, siwezi kuambia.
Hmm? Juu me I know mtu akienda trend anapataga gigs, anapata deals. Kuna kampuni yote ishai ku approach at least upate riziki kwa hiyo advert?
Mi hakuna mtu mwenye, hakuna kampuni yote. Hizi hata zenye nafanyanga sauti zote ni mtu natangazia mtu na kutangazia ka sauti ka voice over kama hiyo Airtel ni mtu nilitangazia, wengine wakaanza kukopi kutoka kwangu.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani nafanyanga tu ka advert tu napeana.
Mhm.
Nikishapeana juu ya kibali ya Mwenyezi Mungu unapata hiyo sauti inaenda.
Mhm. Eh.
But hata mimi hufanya muziki.
Mhm.
Mimi napiganga muziki.
Hebu tupigie hiyo ngoma moja tusikie.
Ngoma yenye nimepiga ngoma inaitwa Tapika, lazima maadui zangu watapike baraka zangu.
Mhm. Aha, hebu atapike tusikie. Mhm.
Eti wakati nilikuwa nazaliwa nilizaliwa na baraka zangu, lakini kuna wenye walinena maneno mabaya kinyume na mimi. Kuna wenye walikuwa wanadai madhangu wafanye abortion, na mimi nikashikwa na roho ya rejection. Yaani kienda mahali unakataliwa.
Ehe.
Inafika kwa chorus unasikia tapika, bleh, tapika, bleh, tapika, bleh, tapika, bleh, tapika baraka zangu.
Wow.
Nimefanya ngoma hadi na DK kwenye beat.
Aha, ya DK kwenye beat inaendaje?
Hiyo inaendanga I'm just a singer, baraka amenipa, ndio maana naimba nacheza naruka, kamokoroka kamokeke kamokoroka kamokeke. Yeah?
Wow.
Yeah.
So hiyo collab vile mlifanya na DK kwa beats, kuna benefit ilikuletea ama?
Hakuna benefit yenye nilipata.
Mhm.
Hakuna, yani siwezi sema kuna kitu nilipata.
Na wewe ukifanya hiyo collab na DK kwenye beat, ulikuwaga na aim gani ama ulikuwa na dreams gani kufanya collab na a big artist?
Mi nilikuwa nimejua nitainuka, nitafika kwa kiwango kingine.
Mhm. Aha.
Lakini wakati tulifanya ile ngoma, unajua mimi sitakangi kuongea yenye ilipita.
Mm. Mhm.
Yaliyopita sio ndwele, acha ishe hiyo na iliisha hivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini venye nilikuwa na expect na venye huyo jamaa alikuwa amenipatia hope, nilikuwa najua nitaenda mbali.
Mhm.
But hadi wa leo DK is my friend.
Mhm. Mm. Mnaongeaga?
Tunaongeanga, ni rafiki wa kiti ya kwanza kwanza.
Aha. So after hapo umefanya ngoma na DK kwenye beat, which nani mwingine mliimba na yeye?
DK ndiye alifanya nijuane na Ringtone.
Aha.
DK ndiye alifanya nijuane na kina Mashmwana Ndume, kina Garden Angel, tulikuwa tunaenda kwa Garden Angel hadi nani kwa studio ya nani?
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Yeah.
Huyu jamaa ni mkali sana, Vicky Pondens alikuanga Kasarani.
Eh. Mhm.
DK ndiye alifanya nijuane na yeye.
Mhm.
DK ndiye alifanya nijua, yani DK tukijuana na yeye, tulijuana na DK wakati walikuwa na nani DJ Mo.
Mhm. Mhm. Eh.
Hawakuwa wamejulikana, hata DK hakuwa amejulikana.
Mhm.
Hiyo DK alikuwa ka kijana kadogo sana.
Eh.
So nilikuwa nawaoshea gari hapa Githurai 44.
Mhm.
Akina Githurai 44, akina nani, akina DJ Mo walikuwa naishi hapo 44 na hapo nyuma.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
So hata wakikuja hata DJ Mo kuna wakati walikuwa wanatembea na nani size 8.
Mhm. Mhm.
Si wanajua wanakuja kutembea, lazima ukuje kutembea kwa rafiki yako.
Mhm.
Mimi nilikuwa nawaona wakikuja kutembea.
Eh.
Hata walikuwa naenda DJ Mo, DJ Sadiq,
Mhm. Aha.
DJ Sadiq na DJ nani huyu na DK kwenye beat, na huyu DJ mwingine alikuwanga NTV.
Mhm. Mhm.
Alikuwa crossover huyu DJ, huyo walikuwanga pamoja, walikuwa si Kroba.
DJ Crossover sijui. Mhm. DJ Kroba.
Huyu mwingine alikuwa na Rasta. Alikuwa anaitwa nani?
Aje.
Aremba.
Aha.
Aremba.
Eh.
Aremba wako wanaachana.
Eh.
Wako wanaachana na Aremba.
Na ninaona basi wewe ni msanii wa kitambo juu unajua ndio wase walikuwa kwa gospel zile enzi za kitambo.
Saa hiyo mi sikuwa na do, hata sikuwa na do za kurekodi kwa studio.
Mhm.
But DJ Mo alisikiza ngoma yangu akaniambia, nilikuwa nafanya secular hiyo time.
Mhm.
DJ Mo akaniambia hii kazi, hii talent uko nayo ukifanyia Mwenyezi Mungu inaweza kupeleka mbali sana.
Mhm. So wacha nikurudishe nyuma kidogo.
So
Pesa yako ya kwanza ya kuingia studio ulitoa wapi?
Nilikuwa naosha gari.
Mhm.
Nilikuwa naosha gari kwa kaosh ingine ilikuwa inajiita My Wash Githurai 44.
Mhm.
Nikaenda kwa studio ilikuwa inajiita Udi Staff.
Mhm.
Nilikuwa nimeweka 250 hivi, hadi niliingia kwa studio hivi huyu jamaa akastuka.
Mhm. Eh.
Juu nilikuwa naweka 250, 250 bob ya kuingia kwa studio.
Eh. Mhm. Na sasa vile ulichapa ile ngoma, wase waliacceptaje?
Hiyo wajua akina Chris, kuna jamaa, kuna msanii fulani anajulikana sana, anajulikana kama Chris Mbaba.
Mhm.
Tulikuwa tunarekodia na wao hiyo studio.
Chris Mbaba namcheki. Mhm.
Na Karena ndiye alikuwa producer wetu huko, na jamaa mwingine mwenye studio alikuwa anaitwa Tony, na kulikuwa kwao.
Mhm. Aha. Mhm.
So tulikuwa tunafanyia ngoma huko.
Mhm.
So ngoma yangu walikuwa napenda juu ngoma yangu yani ngoma ilikuwa kali, ngoma ilikuwa smart.
Mhm. Eh.
Kila mtu alikuwa na vibes na hizo vibes zangu venye nilikuwa nimechapa hizo ngoma, lakini hazikuwa za gospel.
Mhm. Eh.
So venye walisikiza wakaniambia fanya gospel.
Mhm. Mhm.
Na mi nikamwambia acha nifanye hizi secular juu wakati wangu hujafika wa kufanya gospel.
Mhm. Gospel. Mhm.
Lakini wakati ulifika, Mungu akanijia, nikafanya gospel.
Mhm. Mhm.
Na bado nafanya gospel na ninatumaini kazi ya Mungu acha itimie ndani yangu. Si kuongozwa na pesa, si kuongozwa na mambo ya kidunia, wacha niongozwe na Mungu.
Mhm. Mhm. Eh. Sasa wacha turudi hapa kwa voice over. So hii voice over yako, kuna mahali umeplan ama kitu umeplan hii voice over itakuja kukuletea? Kuna mtu yeyote ameshai ku approach?
Sasa mimi nasemanga hivi, unajua kampuni, kuna kampuni kubwa.
Mhm. Kama hiyo ya Airtel. Airtel nimesikia umepiga kampuni ya Airtel na Airtel tunajua is a big company. Airtel bro, nasikia ukipiga hiyo kitu hawaku approach at least wakupe kama ziwa kidogo?
Unajua hiyo nilikuwa nimefanyia msee, sikuwa nimefanyia kampuni.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimefanyia msee vile msee anaweza kuja kwangu aniambie nifanyie hii kitu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa amesikiza sauti zangu za dawa za minyoo.
Mhm.
So akaniambia hebu jaribu kunifanyia kitu kama hii, nikamchapia hiyo sauti.
Okay, but ni advice gani uko nayo kwa kampuni yoyote? Juu mimi najua kampuni za Airtel zinapitaga mahali, zinasikia hiyo advert, unaona? Na hawa si wajaitaka ku approach mtu kaa wewe. Unaweza ambia je watu kama kampuni kama hiyo?
Unajua mimi bado huku na hustle.
Mm.
Napitia tu mangumu, natafuta pesa, najaribu kufanya mziki.
Mhm. Mhm.
Kampuni kama hizo zikinishika mkono, ama kampuni yoyote, kampuni nyingine yoyote, hata Safaricom wakiniita niwafanyie kazi mzuri za kufanya hizo voiceovers, bado nitawafanyia na nitafanya kitu kali.
Mhm. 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 Eh.
But mimi najuanga Mungu atanifungulia njia, nitajipata kwa kampuni kubwa zenye mnajuanga huku, kama Safaricom hivyo, upate nimeenda kutapiga hizo voiceovers.
Mhm. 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 Hebu jaribu kupiga voice over ya hii channel ya Safara Gathimiti. Eh.
Safara Gathimiti, au nikuchapia Safara Gathimiti.
Sasa Safara Gathimiti, unaona vile sasa Citizen inakuwa Citizen na karogo fulani hapo. So ni Safara Gathimiti na slogan ya Chimbe Tete.
My sister, my brother, niko hapa kwa ajili ya Safara Gathimiti, kijana ambaye ni mkakamavu kabisa, ambaye anafanya kazi ya kujituma, na ndiyo maana unasikianga akisema chimbe chimbe tete. Yani huyu kijana ni mkakamavu, yani anafanya kazi kwa bidii. Asanti sana kwa hii channel ya Gathimiti, na ukaribu sana kwa wale vijana ambao wanatokea ama wale vijana waliofanya contact lakini wakasahaurika. Niko katika hii na bado tunasikiza na tuko na Karuru.
Karuruma.
Karuruma huyo jamaa nimesikia kwa na sauti.
Eh.
Hey, anaguruma na nika kijana kadogo kako na 12 years kama hapana hajafikisha.
Mm. Mm. Karuruma kona 18. Amefikisha 18. Si unaona ndiye director hapa na direct.
Huyo kijana director.
Director Karuruma sasa amekuwa pro.
Kazi mzuri mnafanya.
So nimefurahi sana. So guys, manze tukitoka kwa show ya Churchill, si Churchill, ya Safara Gathimiti show manze, nataka utuache na hiyo ya dawa ya mende.
Sawa, ndawacha na hii dawa na naweza peana namba yangu.
Mhm. Unapeana namba yako. Na uko na mtu?
Sawa, ndawasi.
Maybe unaweza pata mtu.
Mtu sijapata, lakini Mungu atanijalia. Kila kitu pole pole.
Peana namba. Mhm.
Namba yangu ya simu ni 0707 279 022.
Mhm. Mhm.
0707 279 022.
Mhm. Mhm.
Na ukinipata huko kwa barabara, mimi nafanyanga Nauzanga ma USB kwa barabara.
Mhm. USB.
Unaweza pata nimeweka mziki mahali nikiuza USB, nauzanga USB. Ukitaka USB unaweza nipata hapo hivyo. Usikose kunisalimia, nisalimie tu.
So tukifunga show hebu tupige ya dawa ya mende.
Ukiwa unasikianga dawa za minyoo na mweba kwa mtu mzima na mtoto mdogo, ukiwa unakulanga chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa makwapa na huku nyuma, kuinama na inuka unasikia kizunguzungu, kusikia tu vitu tunatambaa kwa mwili, constipation, kukaukiwa na choo, kwenda choo inakaa kama iko na makamasi, hizo shida zote. Na hakuna mtu ananga minyoo. Hata mimi mwenyewe natangaza bado natumianga dawa za minyoo baada ya miezi 3. Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndiyo pesa.
Na sasa hiyo dawa inanishindishaga. Ni ukweli inaponya hiyo magonjwa yote?
Yeah. Hiyo magonjwa yote, enda ukunywe dawa usikie maisha.
Ah, wagwan, wagwan.
Sawa, asante.
So guys, kwa hii show ya Gathimiti Show niambie ni msanii mgani next mnataka twende tutafute ametrend lakini hamumjui, muandike hapa kwa comment section. God bless you. God bless